Ushazoea uoga, tunaenda kwa watoto yatima, tunaenda kuwatembelea vituo vya watoto yatima, kwa wazee, tushaenda mahospitali. Lakini hii trip hii tumekuja kwa mama zetu kwa sababu mimi pia nina mama, wewe pia una mama. Asilimia 90 ya vijana ambao tunajitafuta, tunajitafutia riziki zetu, tumetokea kwenye maisha ambayo tumelelewa na mama zetu walikuwa wanafanya kazi za kuungaunga kama hizi. So hatukuweza kumpata mama anayeuza mboga kwa sababu wanauza moja moja, lakini hichi ni kikundi cha wamama kadhaa, hamna wababa hapo ukiangalia. So ni kazi ambayo ingetakuwa wafanye baba zetu, lakini wanafanya mama zetu. Ukimwangalia bibi unamwona kabisa hata mikono yake imeharibika. So kweli kabisa ni wahitaji, unanielewa? Sababu ya mimi kuja huku, mimi nawapenda sana wanawake, ni asili kwamba mimi nawapenda sana wanawake, hususan mama zangu. Ndio maana nikasema acha leo nije nifanye kitu cha tofauti kidogo, nije niwatembelee, kwa sababu nilifanya kuona tu kwenye mitandao kwa mama zetu wanapotonga tonga mawe. Alafu kuna siku nilikuwa natoka Arusha, nimepita hapa nikaona hii kitu, alafu nikaona mama hapa, ipo siku nitakuja. Leo Mwenyezi Mungu kanipa nafasi, nikasema acha nije nilifanye hili. Alafu pia nikurudisha shukurani pia kwa jamii, kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta, so usipokumbuka kutoa, hata Mwenyezi Mungu pia anaweza kukupa adhabu ambayo huwezi kuijua mbele yako itakuwaje. Hakuna anayejua kesho yake. So hizi tunasabaga ni hazina, hazina ambazo haziozi. Hizi ni hazina ambazo haziozi kwa sababu mama zetu hapo wakisema asante, wakaenda wakala, watoto wao wakafua, wakavaa nguo zile, wanazidi kutukumbuka, wanatuombea, riziki zinafunguka. Ndio vijana wenzangu pia nawashauri, achana masuala ya kwenda kwa waganga, acha kukesha kwa waganga, utaenda kuchukuliwa nyota uje ufe bure. Pambana, saidia watu, nenda msikitini, fanya dua. Kama hapa sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshalikamilisha hili zoezi. Tukitoka hapa tunarudi ofisini, tunaenda tunafanya uzinduzi wa ofisi yetu sasa, ambayo ndio ile tarajiwa kabisa. Unafahamu eh? Unafahamu kama tuna uzinduzi wa ofisi eh? Yes, tunaenda kufanya uzinduzi wa ofisi ya spa, massage, yes, na nini wanasema? Nini? Sauna, yes, sauna, yes. Ni vitu vigeni hivyo, hata Bongo yenyewe hakuna. Kwa hiyo ile lazima uvinani. Si unajua?
Okay, labda pengine tungependa kujua labda kitu gani ambacho umewaletea kina mama.
Yes.
Kwa mwingine anaweza kawa hajui kitu gani ambacho umemletea wakina mama.
Oh, kina mama. Hawa kina mama zetu wana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tusingeweza kuwakidhia mahitaji yao yote. Lakini tulichojaliwa sisi, kwanza kitu cha kwanza tumebase kwenye chakula, tumewapa chakula angalau kila mmoja akapata chochote cha kwenda kutia riziki mdomoni. Alafu licha ya hivyo pia tumewaletea nguo ambazo mama zangu naamini mmefurahia nguo zetu. Si ndio eh? Ziko poa? Tumewaletea nguo za watoto, za watu wazima. Pia sio kwamba Cutting Master, mimi sifanyi biashara ya nguo. Ni wafanya biashara wanaofanya biashara zao za nguo, wameona watoe toe nguo zao nini fresh. Pia wanafamilia wa Cutting Master ambao ndo hao ambao unaona wako wengi sana, wamekuja na nguo zao, wengine wako majumbani wametuma mizigo yao, wengine walituma pesa tukawanunulia vitu ambavyo vilivyopo. Sana sana tumewaletea chakula, nguo na nini na sabuni. Kingine kipi jamani? Mchele, sukari, yes, kitu kama hicho. Ni kwamba ni vyakula, mavazi, sabuni, mama zetu wawe smart. So na hicho tu ambacho tulichowaletea. Naam.
Wewe unaizungumziaje?
Mimi naitwa Mektilida Masini. Nawashukuruni sana vijana wangu kwa kutukumbuka sisi watu kama sisi. Kwa kazi tunayoifanya hii ni ngumu sana. Tukipata misaada kama hii inatusaidia angalau hata siku mbili au tatu. Ila tunawashukuru walipotoa, Mungu awabariki, waendelee kupata na wazidishiwe zaidi, waendelee kutusaidia sisi wakina mama. Maana wakina mama ndo wanaolea familia, kina mama ndo wanaolea watoto, baba atakimbia lakini mama atakomaa na mtoto. Unaona? Hata jana tulikuwa kule kwenye graduation ya watoto, walisema kina mama endeleeni kuweka watoto kwenye malezi mazuri ili baadaye watakuwa wafadhili wetu kama mnavyokuja kutufadhili sasa hivi. Unategemea kama tungewalea vibaya, wazazi wenu wangewalea vibaya, mngetukumbuka sisi? Msingetukumbuka. Kwa hiyo tunashukuru kwa upendo na kutukumbuka watu kama sisi.
Sawa.
Karibuni tena.
Okay, sawa. Tukiachana na hivi ambavyo pia mmeletewa leo na hii familia ya Cutting Master, kuna vitu ambavyo labda mna uhitaji maalum hasa kwenye kazi yenu hii ambayo mnakuwa mkifanya hasa ya kuponda kokoto hapa?
Yaani sisi vitu tunavyovihitaji, hii kazi kwa kweli ni ngumu. Kama tungewezeshwa, kuna mwingine atatamani afuge kuku, kuna mwingine atatamani atafanye biashara zake ndogo ndogo, ila akiwezeshwa, kwa sababu.
Sababu hela tunayoipata hapa ni ndogo sana. Unajikuta saa nyingine kwa mfano toka asubuhi umepata debe 10. Debe 10 ni shilingi 3,000. 3,000 hiyo uende nyumbani ukaigawe mboga, ukaigawe unga, ukaigawe mkaa, haitoshi. Kwa hiyo unajikuta hata mtaji hakuna. Inabidi tena turudi kukazana na hii kazi. Ila kwa kweli sisi hii kazi ni ngumu sana.
Okay. Mnapata labda misaada ya mara kwa mara kama hii?
Misaada tunapata, au kuna wengine wanakuja hivi wanatuletea unga kilo 5, wengine wanatuletea mchele kilo 1, wengine wanakuja wanatupa shilingi 5,000 5,000, hivyo hivyo kama mlivyojitoa nyinyi.
Okay. Naona kuna mama wengine wanakuja na watoto wao hapa hapa.
Wanakuja nao, wengine wanakuja na mtoto wa miezi 2, 3, kwa sababu anakaa nyumbani hana jinsi, atakula nini na mtoto sabuni atapata wapi? Itabidi aje. Anakalaza kama kwenye mti hapo anagonga, ikifika muda anapima anapata hela zake 2,000. Saa nyingine mtoto analia, akanyonyeshe mtoto, aache kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta saa nyingine anaambulia hata debe 10, debe 15. Hiyo atakayoipata ndio hiyo hiyo itakaenda kumsaidia na familia nyumbani kwa kweli.
Kwa siku mnaweza mkapata shilingi ngapi?
Kwa siku kufikisha 6,000 ni ngumu, ni 3,000, kijitahidi sana 3,500. Lakini hamna mtu anayefikisha 5,000 wala 10,000 kwa siku, hapana.
Okay.
Kazi ni ngumu.
Labda wito wako kwa jamii na hata pia serikali kuwawezesha kwa namna moja ama nyingine, ungependa kuzungumza nini?
Wito wetu sisi tunaomba serikali ituwezeshe, hata kijana yote kama alivyokuja kutuwezesha huyu kijana, kwa sababu akaguswa akaja kututafuta watu kama sisi. Kwa hiyo mnaweza mkaguswa hata nyinyi, hata serikali ikaja ikatusaidia kwa namna nyingine kutuwezesha.
Asante sana.